Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Hodi hodi Bongo Flava, hodi hodi SamMisago, nikutana na ujio wa mwanangu Smile all the way from Zanzibar, moja kati ya washikaji ambao wanafanya vizuri sana Zanzibar. Inakuwaje mwanangu Smile?
Poa, inakuwaje?
Mission yaje?
Kama kawaida.
Last time tumekutana ilikuwa ni Wasafi Festival, wakati ilivyoenda Zanzibar ukaperform ukaondoka na mtaa wako nini safi.
Kawaida, si unajua tena ndo tupo kwetu maeneo ya kujidai. Yes, of course.
Zanzibar wametokea kuelewa sana muziki wako. Hadi nikawa na question, ni kwa sababu labda ni nyumbani au ni kwamba tu muziki wako umepenya kwa sababu muziki unastahili kupenya?
Mimi nafikiri kazi nzuri ndio inanifanya mpaka naeleweka zaidi, kwa sababu tukizungumzia kinyumbani kuna watu nyumbani kwao zaidi ya mimi. Si nikisema hivi mtakuwa mnanielewa zaidi, kwa sababu kuna watu wengine yani mama, baba, wazazi wao wote kule, lakini mimi mama yangu kule, lakini baba yangu huku. Mimi ninachokifanya ni kazi nzuri, ni kitu ambacho wanakihitaji zaidi Wazanzibari. Unajua wakati mwingine kuna wasanii wanafanya kazi lakini wanaona kabisa kuna wasanii, kuna nyimbo fulani au kuna aina ya mziki wanauhitaji unaopatikana huku. Kwa hiyo wanauhitaji, mimi naufanya mziki wote, design zote nafanya. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinanifanya mpaka naeleweka zaidi Zanzibar.
Diamond akatua pale akafanya interview akakusifia sana, ikanipa imani labda ukitoka pale kama sio collab na Diamond basi at least collab na wasanii wake, au at least unakuwa miongoni mwa watu ambao wataijenga WCB Wasafi. Baada ya ile interview kulikuwa kuna communication yoyote wewe na Diamond ama na uongozi wake?
Of course kulikuwa kuna mawasiliano kati yangu mimi na Diamond, kwa sababu kipindi kile ilikuwa WCB ndo kwanza inaanza, na alinipa ofa ya kwenda kufanya kazi, ndio kwa ile kazi yangu nimefanya inaitwa Saa Ngapi. Ni ile ameniruhusu yeye mwenyewe Diamond kwenda kufanya pale. Sio jambo dogo, kwa sababu unakuta ndo kwanza studio ilikuwa inaanza anza. Kwa hiyo nafikiri ndio ilikuwa nafasi yangu nzuri pia ya kuitumia kufanya kazi nzuri, lakini chingine nimepata connection nzuri kati yangu mimi na uongozi wa WCB pamoja na Diamond. Tuna ukaribu fulani ambao upo. Ina maana chochote nitakachokitaka kupitia WCB, hata kama sipo katika ile lebo, lakini nina uwezo wa kukipata kiurahisi kidogo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapo pakubwa. Mimi kwangu mimi pakubwa, ingawa wao wataweza kuona padogo, lakini kwangu mimi ni pakubwa sana sana.
So plan sasa za kutoa mziki wako Zanzibar kuleta bara ili na wabara pia waanze kuelewa kazi yako, kwa sababu kwa Zanzibar pale mwanangu wewe ndo chibu. Yes. So plan za kuleta mziki wako bara yakoaje?
Kwanza na plan nyingi ambazo nimeshazianza. Kwanza kabisa nilianza kufanya collaboration za huku ambazo zitakuwa zinaunganisha. Unajua collaboration zinaleta muunganiko, mashabiki wa huku na mimi mashabiki wangu wa kule, na maana tunaunganisha kitu kimoja. Tunaiunga hiyo Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo collaboration zipo nyingi kwa sasa hivi, lakini pia nimeshafanya collaboration pamoja na Nedy,
Sasa Nedy si Zanzibar ile ile mwanangu.
lakini Nedy amebase sana Dar es Salaam na muziki wake umetokea Dar es Salaam. Yaani haukutokea Zanzibar. Ni Mzanzibari kweli, lakini muziki wake umebase Dar es Salaam. Lakini ni Mzanzibari. Kwa hiyo pia anatambulika kama msanii wa Dar es Salaam. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri tumeanza hapo kwenye ukaribu zaidi. Nimeanza na mtu ambaye namfahamu na anaweza kunipa connection kiurahisi na watu wengine. Kwa hiyo tumefanya, lakini pia ukiacha hivyo nilishawahi kufanya kazi na Ommy Dimpoz pia. Nina wimbo ambao tumefanya na Ommy Dimpoz, haukufanywa video lakini umeshatoka. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaniunganisha kusogeza muziki wangu huku zaidi. Lakini pia hizi kwenda studio tofauti tofauti, kwa Aba nishafanya kazi, nina kazi kwa Kimambo, yani tofauti tofauti studio zinaniunganisha pia na wasanii au na muziki wa huku pia kusogea pande hizi. Yeah.
So kazi labda pengine ambazo tayari zimetoka na washikaji wanaweza kupata nafasi ya kuziona kipande cha YouTube ni kazi ngapi, na umeshafanya collab labda pengine na msanii gani ukiacha Nedy?
Kwa sasa hivi siwezi kuzitaja, lakini tupo na mazungumzo ya kufanya kazi na Nandy ambayo bado hatujamalizia. Kuna masuala tunatakiwa tuyamalize ili tufanye hiyo kazi. Lakini pia tunajaribu kutengeneza, kuna collab ambazo nishafanya naweza nikaziweka surprise kidogo, lakini kazi kubwa ambazo naweza nikazungumza ni hizo. Na Nedy pia tuna kazi nyingine mpya ambayo tunatarajia kufanya pia. Nafikiri nyingine bado, lakini tunajaribu kuunganisha nguvu ili mradi tupate hizo collaboration. Pia na kazi ambayo ipo njiani pia na Barnaba, na kazi pia iko njiani na Kasimu Mganga. Nafikiri ni hizo ambazo ziko tayari zaidi kuongeleka kwa sasa hivi.
Nani anasimamia muziki wako?
Boss kama boss sina, boss ni mimi mwenyewe, lakini nina watu ambao tunasaidiana na tunasukuma gurudumu hili la muziki, na mimi pia nifike sehemu ambayo naitarajia kuifika, na mtu ambaye anaitwa Nombo Official, manager wangu, lakini pia kuna watu wengine akina Sumaroka, kuna Motion mwanamke huyu. Nafikiri kuna watu wengi wengi hapa kati ambao tunajaribu kusukuma ile gurudumu la muziki kwa pamoja. Yeah.
Target ya kuja bara ni ipi? Umekuja bara sio kwamba unakuja ku release kazi na umekuja kupanua muziki, si ndio? So target yako ni nini?
Mi target yangu kubwa ni kujaribu kusukuma muziki wangu, na ndio maana unakuta nimefika huku. Lakini target nyingine kubwa zaidi ni kwamba unajua kuna watu wengi sana wananifahamu tu juu juu kwa juu. Yaani wanasikia tu Smile anatokea Zanzibar, lakini hawamjui Smile, labda hawajawahi kuona kazi zake. Wengine wanaona kazi za zamani, labda kwa sababu wimbo wangu wa kwanza Kichefuchefu ulihit sana Tanzania nzima. Kwa hiyo hawakupata nafasi zaidi ya kunijua kiundani zaidi. Kwa hiyo ndio maana nimefika Dar es Salaam, niko Dar es Salaam nao najaribu na sasa hivi nimerelease kazi yangu mpya na ni video yangu mpya pia, Ex wangu inaitwa, na nafikiri ndio kazi ambayo inaweza kunipa heshima zaidi kwa sasa hivi, imeanza kunipa hiyo heshima na vitu vingine kadhalika kadhalika, ili mradi tu nifike ile hatua ambayo nahitaji.
Ni kwamba tu Zanzibar na sehemu za pwani ndo mna hii asili ya kuchambana sana au nini? Kwa sababu nimesikiliza ex wangu ni kama unachamba, yani umemchamba, umemwekea shombo kweli wewe ex wako. Ni desturi ya muziki ambako ulitokea au nini?
Niseme hiyo inachangia, lakini kikubwa zaidi ni mimi huwa najaribu kutafuta ubunifu zaidi, yani kitu kipya ambacho watu wengine labda wanaogopa kukifanya. Kwa mfano, mimi wimbo wangu wa kwanza kabisa unaitwa Kichefuchefu cha Moyo. Means nimemchana mwanamke kweli, yani nimemwambia yani kama Wachina wangefukuzwa Bongo bila Carolite usingekuwa wewe. Means kwamba nimempa ukweli wa ndani zaidi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hata kwenye kuimba, sio kwenye rap tu. Kwenye rap wanapenda kuchanana sana, lakini kwenye kuimba pia inahitajika pia viwepo vitu tofauti. Sio kila mtu anaweza kuimba na kupenda na kupenda. Watu wengine wanahitaji kama hivyo kuimbia ma ex zao, kuambia sijuti kabisa kuachana na ex wangu. Kwa hiyo lazima uonyeshe ubunifu na utofauti. Kwa hiyo sio kwa sababu tunatoka pwani ndio tunaimba hivyo. Hiyo inachangia tu asilimia chache kupata hayo maudhui ya kuchamba ya kunini, unajua.
Kama bado haujapata nafasi ya kukielewa hiki ambacho mimi nakisema, hem pita sasa hivi YouTube, andika Smile Genius, ndio? Alafu utakutana na kazi zake zote Instagram na Facebook unatumia Smile Genius.
Smile the Genius, Instagram na kote Twitter, Facebook, Smile the Genius.
Pita humo mwanangu, alafu utakutana na malink, then angalia hiyo ngoma ya ex wangu, si ndio inaitwa ex wangu. Tuachie comment yako mwanangu. Mimi nimeona kama amechamba sana. Wewe pia una nafasi ya kutuachia comment yako mwanangu. Kama kuna kingine ambacho ulitamani ulivyokuja nikikutana na Danzo hiki nitamwambia, alafu mimi sijakuuliza.
Of course tunahitaji ukaribu sana. Mfano mimi nahitaji ukaribu sana na wasanii wenzangu kutokea huku pia. Tunapata ugumu kidogo wa kusogea karibu na wasanii wengine ambao wapo juu zaidi kwa huku. Lakini kikubwa zaidi ni kupeana nguvu. Mimi najulikana sana Zanzibar. Ukiacha wao wanakuja Zanzibar sawa, wanakuja kufanya shows na nini, lakini mimi ni kwangu kule. Kwa hiyo nafikiri tukiunganisha nguvu tunaweza tukapata kitu kikubwa zaidi. Lakini chingine ningependa kuzungumza tu salamu kwenda kwa Diamond na Alikiba. Mimi nafikiri ni muda sasa wa yale vitu. Mimi nafikiri vitu vingi tumezungumza nao. Diamond nishawahi kuzungumza naye vitu vingi na nilimwambia kabisa nahitaji support, nahitaji nguvu. Ingawa mimi napambana sawa, lakini siwezi kufika zaidi bila kukamatwa na wenzangu, wasanii wenzangu ambao wanafanya vizuri zaidi. Nilizungumza watu wasanii ambao nimepata bahati kuzungumza nao ni Diamond, Alikiba na Ommy Dimpoz. Na pamoja na Nedy nazungumza naye, lakini Diamond nazungumza naye sana, niliwahi kuzungumza naye sana na akanipa ushauri mwingi sana, lakini ule ushauri anauona sasa hivi nafikiri, sio kama aone, anaona, lakini kikubwa aonyeshe tu mkono wake kunisupport mimi, Alikiba pia, Ommy Dimpoz pamoja na Nedy, tushirikiane kwa kunisukuma zaidi. Nipo Dar es Salaam nao, ex wangu ipo YouTube, Smile the Genius YouTube, wa subscribe tu wananchi. Nafikiri tuko pamoja kwa hivyo tu.
Nice.
Yes.
Kubwa sana. Na huyu ex wako anaitwa nani mwanangu ambaye na amekufanyia nini?
Ex siwezi kumtaja jina.
Amekufanyia nini? Nini mbaya?
Unajua, mbaya zaidi ni alikuwa ananidharau kipindi cha mwanzo. Ananiona kwamba kama sina kitu au labda sio handsome kihivyo. Umeona, alikuwa anahitaji ma handsome zaidi na wenye pesa zaidi. Kwa hiyo baada ya kuniacha mimi nikapata bora zaidi ambaye yeye mwenyewe haingii ndani. Yaani mtoto mkali nikapata.
Kwa hiyo baadaye akawa ananiona katika situation zangu tofauti tofauti, ninavimba, mnyamo zinavimba.
Na kinyama.
Kwa hiyo akaanza kuumia, anaumia. Sasa unaumia nini wakati nishaachana na wewe? Ndio namwambia sijutia, sasa hivi niko na mtoto yani. Sasa naimba Despacito, nilionaye yuko moto moto. Of course ni hivyo, story inaelezea hivyo. Kwa hiyo ex wangu yoyote, salamu zimefika hapo kwako. Kwa sasa hivi sijutii kabisa.
Wema usimwache Musa kisana hela over.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.